Jumapili ya 27 ya mwaka A. Lakini pia leo tunaadhimisha rasmi sherehe ya parokia yetu ya Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu hapa Uchira. Baba Paroko aliomba tufanye siku hii ya Jumapili sherehe hiyo ya parokia ili iweze kweli kuwa na sura, iweze kupata sura ya sherehe ya parokia. Aliomba ili vigango vyote viweze kuhudhuria na pia watu waweze kuhudhuria, muadhimishe kwa pamoja parokia kama familia, muadhimishe somo, sherehe ya somo na mwombezi wa parokia yenu Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu. Na sisi tumefuata hiyo, ingawaje kwa kadiri ya taratibu za kanisa leo tunapaswa kuadhimisha misa ya Jumapili, lakini tunaunganisha yote mawili. Ikiwa leo siku ya Jumapili kanisa linatoa heshima kwa siku ya Jumapili, ni kama siku ile ya ufufuko wa Bwana. Kwa hiyo ni lazima tuadhimishe liturujia ya Jumapili. Lakini sasa kwa hitaji la kichungaji, kama lilivyoombwa na mapadi wenu, kwa hitaji la kichungaji na ile sherehe ya Mama Bikira Maria tunaileta hapo, yote mawili. Kwa hiyo tunasali sala za Jumapili hii ya leo ndizo zinazotawala, lakini bila kusahau sasa sherehe ya Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu ambayo ilikuwa ni jana. Kumbe ndugu zangu, hongereni sana kwa sherehe yenu ya Mama Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu tunayoadhimisha siku ya leo. Hongereni sana. Sasa ninaomba nitumie muda mfupi tuweze kufanya tafakari ya Jumapili ya leo, masomo ya Jumapili ya leo, lakini wakati huo huo tuunganishe na masomo na mafundisho tunayoyapata, mafundisho ya kanisa tunayoyapata katika sherehe hii ya somo wenu Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu. Kwa hiyo tuanze na masomo ya leo. Somo la kwanza imetoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Neno la kutawala mahali hapa ni maumivu ya yule mwenye shamba, maumivu makubwa moyoni ya yule mwenye lile shamba la mzabibu. Lakini wanakuwa mnisikilize hapa, kuna mafundisho mazuri. Lakini maumivu ya huyu bwana wa shamba la mzabibu, mara moja tunaweza kuona kwamba ni maumivu ya Mungu Baba anavyotupenda. Sasa yule bwana mwenye lile shamba la mzabibu, lile shamba lilikuwa limeoteshwa mizabibu mizuri sana, akaligharamia, akalihangaikia sana, akaliwekea uzio, akaweka maji kule ndani, lile shamba lilikuwa karibu na kilima ili liweze kupata upepo mzuri wa kilimani, akaondoa majani yote kule ndani. Basi sasa yule mwenye shamba alikuwa na matazamio makubwa sana na lile shamba, baada ya kufanya yale yote, kwamba lingezaa zabibu nzuri, likazaa zabibu mwitu. Zabibu gani? Mwitu. Maumivu yako hapo, yale mahangaiko yake yote aliyoyafanya katika lile shamba, akatafuta mahali pazuri karibu na mlimani, akaweka maji kule ndani, akaweka uzio, akaondoa majani yote ili liweze kustawi vizuri, liweze kustawi vizuri.
Alifanya yale yote ambayo angeweza kama binadamu anayependa kweli uzuri wa shamba lake, mizabibu yake. Kwa maumivu makubwa alipokuwa anatarajia lingezaa zabibu, zabibu nzuri, likazaa zabibu mwitu. Sasa anarudi anauliza, jamani, nifanyieje kwa lile shamba? Ungekuwa ni wewe. Maumivu. Alafu pale chini anasema, sikilizeni nitakavyolifanya. Ndugu zangu, hata sisi unajua hilo shamba tulifananishe na Israeli wa zamani. Anazungumzia kiburi cha Muisraeli wa zamani, kiburi cha wana wa Israeli wa zamani, kutoona wema wa Mungu, wema wa Mungu, huruma ya Mungu, upendo wa Mungu, upendeleo wa Mungu. Lakini pia hapo hapo analizungumzia kanisa, wema wa Mungu katika kanisa lake takatifu, kanisa Katoliki. Wema wa Mungu, wema wa Yesu katika kanisa lake, kanisa takatifu, kanisa Katoliki takatifu, wema wake, huruma yake, upendo wake, upendeleo wake, jinsi anavyolipenda kanisa. Turudi tuteremke zaidi, anavyopenda wana kanisa, wana kanisa Katoliki, anavyowahangaikia, wema wake kwa wana kanisa Katoliki, huruma yake kwa wana kanisa Katoliki, upendeleo wake kwa wana kanisa Katoliki, upendo wake. Na anatazamia apate mambo mazuri, fadhila nzuri, azione fadhila nzuri za kiinjili, tunu za kiinjili zikiwa katika mioyo ya watoto wake wana kanisa wa kanisa Katoliki. Ni matumaini yake kwamba baada ya kulipamba kanisa hivyo, baada ya kuwapamba wana kanisa Katoliki na misaada mingi hivyo na neema nyingi hivyo, basi yani angeona ndani yao matunda ya kiinjili, tunu za kiinjili, tunu za kiinjili ndani ya mioyo yao. Lakini inawezekana kabisa, na ndivyo ilivyo kwa kiasi kikubwa hata leo. Mwenyezi Mungu analia, Yesu analia, anasema jamani, naomba mniambie ni jambo gani ningepaswa kufanya kwa wana kanisa Katoliki ambalo sijafanya. Jamani, naomba mniambie ni jambo gani zuri ningeweza kufanya kwa wana kanisa Katoliki walioko parokia ya Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu Uchira ambalo sijafanya. Kwa hiyo neno la Mungu ni leo, ni sasa, linatuzungumzia hili shamba la mzabibu ambalo lilipambwa namna hiyo na yule mwenye shamba, alafu likazaa zabibu mitu. Msifikiri kwamba basi ni kitu cha huko zamani tu. Anazungumzia wana wa Israeli, anazungumzia kanisa, anatuzungumzia sisi wana kanisa wa parokia hii ya Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu. Bila shaka pia anaweza kuona mambo fulani ambayo anashangaa. Anasema, wewe askofu, ni nini ningepaswa kufanya tena kwa watoto wako ambayo sijafanya? Nimewapamba, nimewapamba, nimewapamba kwa misaada yote ya kiinjili, nimewapamba na zawadi zote za kimungu, zawadi zote za moyo wangu, nimewapamba, nimewapamba kwa upendo wote wa kimungu, upendo wote wa kiinjili, lakini mbona hawaelekei kuzaa? Kwa hiyo ndugu zangu, najua na sisi pia Kuangaliwa kama huo mzabibu ambao ulikuwa, huo mzabibu ambao hilo shamba la mzabibu ambalo lilikuwa limeandaliwa vizuri sana. Lilikuwa limeandaliwa vizuri sana na lilikuwa linatazamiwa litoe matunda mazuri, zabibu zuri za kutia moyo, zabibu zuri za kupendeza macho, zabibu zuri za kuchuma tupate huko divai nzuri. Mambo yakawa tofauti. Nyinyi wana Uchira, sasa wana Uchira, ngoja tuseme nyinyi wana parokia ya Bikira Maria, Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu Uchira. Unajua nyinyi hapa Uchira kwenye parokia yenu, yaani kuna baraka za ajabu. Yaani nilikuwa naangalia tu hapa. Yaani hapa kanisani tu, kwa kuanzia hapa kanisani. Unajua zamani, lakini yaani Uchira zamani, ukisikia Uchira, tulipokuwa tunasoma hapo St. James, anasema Uchira ni mahali pa kuuza mbuzi. Uchira yani imekaa tu hivi Uchira. Yaani ukisikia Uchira, yani mnakaa Uchira. Yaani kweli unaenda nunua mbuzi za Uchira, kwani hazina hata nyama zile. Nenda kule Machame kule, nenda Arusha. Uchira ni vumbi tu. Yesu wangu, sasa Uchira imegeuka, imekuwa ni lile shamba la mizabibu, shamba zuri la mizabibu. Nilikuwa naangalia, tutaje zawadi chache. Yaani kweli hapa kuna kanisa Katoliki kubwa. Angalia hiyo altari ya sadaka ilivyo hapo katikati. Misa takatifu inaadhimishwa hapa kila siku. Yaani the best gift which God could give you. Yaani zawadi ya pekee kuliko nyingine zote ambazo Mungu angeweza kuwapa au Yesu angeweza kuwapa ni kanisa Katoliki ambalo ndani yake ile sadaka takatifu ya Kalvari inaadhimishwa kila siku. Kila siku kuna mapadi wawili. Kila siku hapo. Ni zawadi ya ajabu, ni zawadi ya kimbingu iko hapa ambapo zamani haikuwepo. Alikuwa anasema tu Uchira hapo vumbi tu hapa, hamna chochote hapa bwana. Uchira. Yaani hata ukisema nimepanda gari hapo Uchira, unasema kwa nini unapanda Uchira hapo? Nenda kupanda hata pale Uchira imekaa tu. Imekuwa heshima imeinuliwa. Angalia hapa. Angalia hapa. Angalia mapadi. Hapa ni mapadi wangapi wamewekwa hapa katikati yenu leo? Wangapi? Yaani heshima kubwa sana. Hata maparokia mengi huko jimboni hayana mapadi wawili. Yaani wako hapa parokia ya Bikira Maria Malkia wa Rosario Mtakatifu. Wapi? Uchira. Nilikuwa naangalia kitu kingine, masista. Masista ni watu wa sala, ni waheshima sana wanapokuwa kwenye parokia. Sasa masista wale wako mbalimbali kwa sababu ya kuangalia watoto, lakini huwa napenda masista wakaa hapo mbele tuwaone, maana ni wapambe wa altari. Sasa sijui anakaa huko nyuma, sijui ni walezi huko, sijui, lakini yani wangepaswa kukaa hapa mbele. Hao ni wapambe wa Ekaristi Takatifu. Yaani mna masista hapa, sio parokia yenu. Sasa kama wanaimba mwache tu huko, wanamwimbia Yesu. Yaani mna masista hii parokia, parokia nyingi sana hapa jimboni hazina masista. Haya, angalia zawadi ya watoto, angalia utoto wa Yesu. Watoto mupo? Wana mambo yao hapo, lakini neno moja nzito, tupo, tupo kabisa ndani ya kanisa, tupo. Angalia walivyojipamba, zawadi za Mungu hizi. Angalia walivyojipamba tu. Na baba paroko, nakushukuru kwa ile ombi lako wote na misa moja. Angalia, angalia, kwa sababu yani kama parokia ina watoto yani mmekwisha.
Ambalo halina mbuzi, halina ng'ombe, ni kavu. Hebu angalieni hawa watoto, mnaonaje? Wanapendeza. Tungewezaje kuwakusanya namna hii? Tungewezaje kuwakusanya namna hii kama hatungekuwa na parokia hapa nzuri kubwa na yenye mapadi, yenye kabisa full utaratibu wote wa kanisa uko hapa. Sio mapadi tu, kuna watawa, kuna kamati tendaji, kuna makatekista, kuna mashirika ya kitume, kuna vyama vya kitume, kuna mashirika mengi. Yaani mambo hapa yamepangwa kikanisa. Hakuna kitu ambacho kiko kanisa kuu ambacho hakiko hapa. Yaani kila kitu kiko hapa. Angalia wale waimbaji, angalia tu waimbaji walivyokaa. Nyinyi mnaokaa huko, yaani angalia walivyovaa vizuri leo. Yaani wamevaa white na wamevaa alama ya taji ya Bikira Maria. Kama hii nguo hapa ya Bikira Maria. Hili ni vazi la Bikira Maria. Yaani watu tunasema white, blue and golden. Hizo ni za mama Bikira Maria. Angalia wanavyopendeza hapa. Angalia wanavyopendeza. Na wanachukuliwa sasa hivi, mnaona kale kijana kako kale kamevaa t-shirt nyeupe. Kale kijana kanachukua sasa hivi, tunaonekana Marekani, tunaonekana kule England, Ulaya, tunaonekana Roma, tunaonekana kule India, tunaonekana Australia. Yaani wewe kijana naposema hivi uchukue waimbaji hapa, wewe unakaa huko kuna waimbaji wanaokaa vizuri kama hao. Yaani unaona lakini kweli ni baraka tu mahali hapa. Sasa tusiende mbali, lile shamba la mzabibu ambalo yule bwana analia, na sasa turudi, anayelia ni Mungu. Ni Mungu analia, Mungu Baba analia. Turudi, anayelia ni Yesu Kristo mfalme aliyetukomboa kwa damu yake takatifu. Anasema sasa jamani, baada ya kuwapamba hivi, ni nini tu ningepaswa kufanya nisifanye? Mbona hakuna sasa matunda ya kiinjili, matunda ya kikanisa? Mbona mioyo yenu haikukaliwa na neema ya utakaso? Neema ya utakaso. Je, nyinyi wote mlioko hapa mnang'aa mioyo yenu kama nilivyowatengeneza, nilivyowasafisha kwa damu yangu takatifu? Na kama sio hivyo, kwa nini msitumie misaada ya kanisa? Kila kitu kiko hapo. Sakramenti ya toba, sakramenti ya kitubio, kufanya toba. Ndani ya kanisa tumetoa utaratibu wa toba, urudi. Hayo sasa si kila mtu anaifahamu jamani, huko ndani hapa tuko hapa vizuri tu, lakini kuna vitu vingine kiasa hii mioyo yetu, yaani Yesu anaweza kuja hapa anasema sasa ni nini tu ningepaswa kufanya sijakifanya tena hapa kwenye kanisa la Uchira. Hawa watoto wangu, mbona hiyo mioyo iko hivyo? Mbona hakuna? Mbona hakuna? Naona amekuja sasa kuwachukua international. Leo mtakuwa kule Roma leo. Mtakuwa kule Roma. Sasa Yesu anajiuliza tu, nifanye nini tu tena? Ni nini ningepaswa kufanya ambacho sijafanya? Ni kwa nini mioyo yenu haikupambwa na utakatifu, haikupambwa na haki, haikupambwa na upendo, haikupambwa na huruma? Mbona hamjasamehe na mko hapa kanisani na nyinyi watoto wangu? Hiyo mioyo si mnaifahamu? Mbona haya magombano ya kila siku kwenye familia, kuna kitu gani? Mbona nimeshafanya kila kitu, nikaziunganisha familia, nikazisafisha kwa damu yangu takatifu. Kwa nini hakuna amani? Ndugu zangu, lile shamba la mzabibu, tusibakie tu shamba la mzabibu kule Israeli. Tusibakie tu kule. Shamba la mzabibu ni kanisa. Shamba la mzabibu ni sisi wana parokia, sisi wana familia ya Mungu aliyotugharamia sana. Anatarajia aone yani matunda ya kiinjili ndani yetu.
Hizo zipo fadhila, hizo zipo jamani, nauliza fadhila hizo zipo zinang'aa? Upendo, upendo, huruma, haki, utakatifu, upole, unyenyekevu, roho ya sala, roho ya sala kama mpenzi wenu, roho ya sala. Sala zinajenga na kutengeneza fadhila nyingine zote. Roho ya sala, roho ya sala, sala za aina yote, za mtu binafsi, za mishale, za kwenye familia, za kwenye jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, za hapa kanisani, maungamo, misa takatifu, kwenye rozari. Hapo namna gani? Hapo namna gani? Mko vizuri kwa hakika? Lakini mbona mnaona baba paroko, ukishaona hivi kuna mambo. Mimi nauliza hivi, lile shamba la mzabibu, tusibaki kule Agano la Kale. Shamba la mzabibu sasa hivi ni kanisa pia, limetengenezwa vizuri sana na Yesu, amelihangaikia sana. Shamba la mzabibu ni sisi sasa, wana parokia ya Bikira Maria, Malkia wa Rozari Takatifu. Yaani ametuhangaikia sana. Yaani kuna mambo mengi ya kiroho ametupa nayo. Kwanza sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya kipaimara, sakramenti ya Ekaristi, sakramenti ya upatanisho, sakramenti haya. Akaja sasa akatupa tena mazawadi mengine kama niliyosema. Kanisa limeibuka hapa ni lizuri kweli. Huku jimboni nazunguka sana. Nazunguka sana ile jimbo langu la Moshi. Ni parokia chache sana zenye kanisa zuri kama hii. Ni parokia chache sana zenye mapadi wawili. Ni parokia chache sana zina watawa, masista. Ni parokia chache sana zina waimbaji waliokaa hivi katika hali ya umoja, wana mavazi mazuri na wameshona mavazi ya sherehe ya sikukuu yao. Bikira Maria, Malkia wa Rozari Takatifu, wameshona white na blue. Ona wanavyoangalia pale waimbaji. Ni makanisa machache sana yenye watoto wengi kama nyinyi. Musali sana. Kuna mambo yanayoingia huku duniani, hata hapa kwetu Moshi, parokia zimepungukiwa sana na watoto. Zimepungukiwa sana, watoto ni wachache sana. Hapa kwenu naona bado mnazaa. Asanteni sana. Na matunda yake mnayaona. Matunda yake ndio haya, muzae, muzae. Yaani kwanza Mungu amewapa heshima ya pekee. Yaani muzae kama yeye, muumbe kama yeye, mlete watu duniani. What's your problem? Kwa nini msizae? Kwa hiyo matunda yake ndio haya, unaona wanavyopendeza. Parokia nyingine zimeishiwa kabisa, tusali sana. Sasa Yesu anasema mimi kwa kweli, mimi hili ndio shamba langu la mizabibu. Mbona sasa nimewapendelea hivi, nimewapamba hivi, mbona huko ndani hamng'ai tena jamani? Zile tunu za kiinjili, utakatifu, haki, upendo, unyenyekevu, uaminifu kamili, kusamehe, roho ya kazi, roho ya sala. Mbona sasa naona tena ni hivi hivi tu, mambo ni kurasharashia tu. Ni jambo gani ambalo ningepaswa kufanya ambalo sijalifanya? Hapo mtamjibuje Yesu? Afanye nini tena? Kwa hiyo kwa kweli hapa ni toba. Baba paroko ni toba. Kama kuna alama za namna hiyo kweli hakuna. Yaani kwa mfano wa mama yenu Bikira Maria, mioyo yenu, familia zenu hazing'ai utakatifu, mtakatifu, haki, upole, uvumilivu, kusamehe, msamaha, unyenyekevu, roho ya sala, roho ya sala, kuwa na mwako wa pekee wa sala, kusali kwa imani. Sasa kweli ni lazima kufanya toba, maana sasa anasema ni jambo gani tena ambalo ningepaswa kufanya sijafanya? Tuanguke magoti tuambie hapana Yesu, umeshafanya yote, umeshafanya yote, makosa ni kwetu tu. Tunakuomba utuvumilie na utupe roho ya toba, turudi, turudi, tuone upendeleo huu ambao tunapewa na Mungu, hasa kwa njia ya kanisa lake takatifu, Kanisa Katoliki. Kuna wengine pamoja na mema yote mnayopata huko kwenye Kanisa Katoliki ni kuhangaika tu kwenye haya madhehebu yanayoibuka ibuka, yanayoibuka ibuka ajabu. Linaibuka limoja hapo asubuhi, linaokota fedha nyingi, linaondoka limekwisha, linakuja tena lingine, linakaa wiki tatu, linasema sisi tumeleta darubini ya kuona mpaka moyoni, tunaona dhambi zote mara moja na kuzikausha, mnakimbilia huko. Haya, fedha zinaokotwa hapo Jumamosi, dhehebu linakwisha tena linakuja lingine, na nyinyi mnayafuatafuata tu. Mmekosa nini kwenye kanisa Katoliki? Hili ni shamba la mizabibu, limejaa kila baraka. Kila baraka iko ndani ya kanisa Katoliki. Mnakwenda kufanya nini huko? Kwa hiyo kimsingi hakuna chochote. Jibu letu kwa Yesu anapouliza leo, ningepaswa kufanya nini ambacho sijafanya? Kwa kweli ni kuanguka magotini tu kumwambia Bwana Yesu, umefanya kila kitu kwangu, umefanya kila kitu katika familia yangu, umefanya kila kitu katika jumuiya yetu, umefanya kila kitu katika parokia yetu. Ni sisi tu, ni mimi tu, naomba msamaha. Tufanye toba na turudi nyumbani. Upendeleo wa Mungu kwetu ni wa ajabu. Wema wa Mungu kwetu ni wa ajabu. Huruma ya Mungu kwetu haielezeki. Zawadi zake kwetu hazielezeki. Ukarimu wake ni wa ajabu. Tufanye tu tafakari, hata kuanzia hapa kanisani tu ni maajabu. Ingia katika nafsi yako, we kama padri, we kama mtawa, we kama mama, kama baba wa ndoa, kama kijana, kama waimbaji, jiulize tu, angalia wema wa Mungu ndani ya nafsi yako, angalia huruma ya Mungu ndani ya nafsi yako, angalia ukarimu wa Mungu, angalia upendeleo, jinsi Mungu alivyokupendelea kwa namna za ajabu, hujastahili. Naomba tu urudi ufanye tu tafakari ya nafsi, angalia tu, kwa sababu hilo swala leo Yesu analiuliza kanisa na anamuuliza kila nafsi. Unafahamu na kuomba, naomba mniangalie. Fanya tafakari kidogo ndani ya nafsi yako juu ya wema wa ajabu wa Mungu mkuu kwako, wema wa ajabu, upendo wa ajabu wa Mungu kwako, wa Yesu kwako, ukarimu wa ajabu wa Mungu kwako, upendeleo wa ajabu. Umepata kidogo, umepata mambo huko kwenye akili yako. Usiongee, kwani nimekuambia wewe rudi kwenye nafsi yako. Huyo mwenzako ni nafsi yako. Nimekwambia zama, fanya tafakari kidogo, zama kwenye nafsi yako uone sasa Yesu anapotuuliza sasa sisi ni ule mzabibu. Angalia, angalia wema wa Yesu ndani yako kama nafsi. Wema wa Yesu, huruma ya Yesu kwako, ukarimu wa Yesu, upendeleo wa Yesu, zawadi za ajabu Yesu amekumiminia, utunzi wa Yesu alivyokuepusha katika mambo ya hatari ya ajabu ya ajabu. Kwa hiyo hata sasa hivi amekubeba hapa kanisani. Angalia hili kanisa lilivyo zuri. Amekubeba, amekuleta hapa katika hekalu lake takatifu. Uko hapa. Kwa hiyo anakuuliza, ni nini ningepaswa kufanya mwanangu mpendwa ambalo sijafanya kwako? Umjibu Yesu. Mimi nijibu na kila mtu ajibu. Lazima tumjibu Yesu. Na jibu letu ni kuanguka magotini tu. Yesu, tusamehe. Umefanya kila kitu. Usiendelee na ile sehemu yako ya kusema kwamba sasa nitawaambia nitakachokifanya. Yesu, usiende huko. Tuko magotini tukiomba msamaha. Tusamehe, umeshafanya yote. Tena umefanya mno. Tunaomba utusamehe. Tunaomba utujalie Roho wako Mtakatifu aweze kutupa mvuto wa pekee turudi nyumbani. Hilo ndilo jibu letu la leo. Kwa nini jibu letu kwa Yesu? Ni kuanguka magotini na kumwambia nimekosa, tumekosa. Ninaomba tu unijalie neema ya kuanza upya nifanye vizuri zaidi. Kwa upande wako umefanya kila kitu. Kwa upande wako umefanya kila kitu kwangu. Lazima tuseme hivyo. Kweli au uongo? Kweli au uongo? Jamani, mbona yani nauliza, je, muliingia kwenye tafakari ya nafsi kila mmoja wenu? Munaonaje mambo anapotuuliza sasa? Mimi ni ule mzabibu, wewe ni ule mzabibu.
Hapana, mimi ni lile shamba, wewe ni lile shamba. Alikuwa anatarajia tuzae matunda ya ajabu, ni ule mzabibu. Lakini tumezaa, tunaelekea, tuna mazabibu mitu katika nafsi zetu. Tumepata wapi zabibu mitu katika nafsi zetu? Wakati ambapo tungepaswa kutoa zile zabibu njema tu. Tumwambie Yesu, ni mimi, ni mimi, wewe umeshafanya kila kitu. Naomba usiendelee na mambo mengine unayosema kwamba sasa sikilizeni niwaambie nitakapo. Yesu, usiende huko kwangu kwa sababu ni mimi tu. Naomba msamaha, naomba neema ya kwanza tena upya nikupatie. Wewe umeshafanya yote. Neema zako kwangu ni nyingi, misaada yako kwangu ni nyingi. Ni lazima tufanye hivyo. Sasa tunaporudi hapo, tunaalikwa tumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa zawadi nyingi alizotujalia, na zawadi ya Mama Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu ikiwa ni mojawapo. Msimamizi na mwombezi wetu ni Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu, ndiye msimamizi na mwombezi wetu hapa. Mmepewa somo mzuri sana. Ni mojawapo ya hizo zawadi za Mwenyezi Mungu alizotoa katika lile shamba, katika ile mizabibu ambao ni sisi. Tumpokee Mama Bikira Maria na tumuone Mama Bikira Maria kama zawadi ya pekee kabisa ya Mwenyezi Mungu katika kanisa. Tena tumuone Mama Bikira Maria kama zawadi nzuri na ya pekee kanisa na ya pekee kabisa aliyotujalia katika parokia yetu. Lakini twende zaidi, tuone kwamba kwa sababu ni Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu, tuone kwamba sala ya Rozari Takatifu ni mojawapo ya zawadi, tunu za pekee kabisa alizotujalia katika kanisa na sasa kwetu sisi wana Uchira. Sala ya Rozari Takatifu, Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu. Sisi ni wana wa Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu. Sisi ni wana, ni wapenzi wa sala ya Rozari Takatifu. Sala ya Rozari Takatifu, sala ya Rozari Takatifu. Jamani, tukoje hapo? Sala ya Rozari Takatifu ina nguvu katika maisha yetu kwa sasa hivi. Ina nguvu, tunasali kila siku. Sasa hivi kila mmoja ana rozari hapa. Naomba wote toe rozari mfukoni mnionyeshe. Watoto wote rozari, watu wote. Sisi ni wana rozari. Naomba tushike rozari takatifu. Na paroko wenu waone wakatafute marozari huko mjini na Dar es Salaam. Naomba wote kila mmoja ashike rozari yake. Haya. Katibu MC, naomba baadaye baada ya misa nitabariki rozari zote leo. Leo ni sikukuu ya Rozari Takatifu. Nitabariki. Nitakapokuwa napita nitaona vizuri zaidi. Ni chache. Rozari Takatifu. Rozari Takatifu. Msiinue mkono bila rozari jamani. Haya, leo tunazibariki. Tuziombee baraka. Naona Rozari Takatifu waimbaji tena mmevaa vizuri hivi, hakuna kitu. Baba paroko, si unaona? Haya. Naona sasa. Sasa tena mtalete down kule Uingereza. Yaani mmevaa hivyo vizuri, mnaambiwa muonyeshe rozari hamna. Sasa MC katibu wangu, naomba leo baada ya misa tubariki Rozari Takatifu. Wekeni chini watoto. Watoto ndio mnaonyesha mfano. Asanteni sana watoto. Mjipongeze watoto wapendwa. Pamoja na udogo wenu ndio mnaoonyesha mfano. Watoto mnasali Rozari Takatifu. Kweli? Na wazazi wanasali huko nyumbani pamoja na nyinyi, niambieni ukweli. Mseme uongo watoto. Watoto, wazazi wanasali rozari pamoja na nyinyi? Si wazazi wengi siku hizi hawasali rozari? Hapo ndio mmesema sasa. Hapo ndio mmesema. Mlikuwa hamjaelewa vizuri. Watoto wamesema. Wanawamulika huko kwenye jumuiya, huko kwenye familia. Watoto ni wapenzi wa Mungu, ni wasema kweli. Nilikuwa sijawauliza vizuri. Nimewauliza vizuri na wamejibu vizuri kabisa. Asanteni sana watoto, mjipongeze.
Yetu. Ndugu zangu, naomba tusali rozari. Naomba tusali rozari. Baba paroko pamoja na msaidizi wako, musali, mumwombe Mungu Roho Mtakatifu awasaidie namna gani mtaweza kusaidia parokia yote na kila mwanaparokia, yani aweze kuipenda sala ya rozari na kuisali kila wakati. Sala ya rozari ina matunda ya ajabu, ina miujiza ya ajabu, lakini ni lazima tuisali kwa imani. Tunasali tukiwa tunatafakari matendo makuu ya wokovu wetu pamoja na Mama Bikira Maria, kama alivyotufundisha Baba Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili, ambapo sasa hivi ni mtakatifu. Tunaposali sala ya Rozari Takatifu, tunatafakari matendo makuu ya ukombozi wetu pamoja na Mama Bikira Maria. Na huko tunaboresha sana, tunaboresha mahusiano yetu na Yesu, mahusiano yetu na Mama Bikira Maria. Na huko tunatajirishwa sana, tunatajirishwa sana na mafumbo ya wokovu wetu. Tunatajirishwa sana na Yesu. Tunatajirishwa sana na Mama Bikira Maria katika ile sala ya Rozari Takatifu. Sio sala ya Bikira Maria, ni sala ya Utatu Mtakatifu. Ni sala ya Yesu. Tunatafakari pamoja na Yesu matendo makuu ya ukombozi wetu, ukombozi ambao uliletwa na Yesu. Kwa hiyo ninaomba tu mapadi, hii parokia kwa vile ni ya Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu, tafuteni njia zote nzuri kwa maongozi ya Roho Mtakatifu namna ya kusaidia parokia yote, yani isali sala ya Rozari Takatifu kwa imani kuu, kwa imani. Ukisali tu bila imani, bila unyenyekevu, bila utulivu, Maria Mtakatifu, Maria Mtakatifu, Maria Mtakatifu, hakuna. Yani kwa ibada na heshima. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Taratibu, mkiwa mnatafakari ni kitu gani mnasema, taratibu, kwa imani. Huko ndani unainua moyo wako kwa Mungu, unainua moyo wako kwa Mungu aliyetukomboa kwa namna ya ajabu namna hii, katika hayo mafumbo ambayo Yesu aliyapitia akiwa na mama yake Bikira Maria. Kwa imani, kwa tafakari, kwa unyenyekevu, kwa utulivu, tubaki katika sala, tuondoe mawazo katika sala, tubaki katika sala ya Rozari tangu mwanzo mpaka mwisho. Mutaona miujiza ya ajabu katika sala ya Rozari Takatifu, tukiisali kwa imani, tukiisali kwa unyenyekevu, tukiisali kwa tafakari. Kama tunafanya tafakari ya hayo mafumbo makuu ya ukombozi wetu. Fanyeni novena wakina mama. Naamini nawapenda wakina mama kweli, wanasali wakianza novena huwa wakatikati. Wakina mama, hebu anzeni novena. We mama, anza novena kwa Mama Bikira Maria Malkia wa Rozari, na usali rozari kwa siku 9, ukiwa umeweka jambo fulani mbele yake, labda mtoto wako hajafunga ndoa, hilo ni suria ambalo liko nyumbani huko linakutesa sana moyo wako. Hebu fanya novena kwa muda wa siku 9 kwa Mama Bikira Maria. Sali kwa imani, lakini kwa imani unamwambia mama, naongea na we mama wa Mungu, tunasali pamoja, niombee kwa Yesu, niombee kwa Mungu. Wewe unakubalika kuliko mimi, hiyo iko wazi. Wewe uko karibu na mimi na yeye kuliko mimi, hayo yako wazi. Naomba uniombee kwa imani, kwa unyenyekevu, kwa utulivu, kwa tafakari. Siku 9, rudia tena siku 9, rudia tena siku 9. Wakati mwingine sali mbele ya Yesu wa Ekaristi, wakati mwingine sali mbele ya groto, wakati mwingine sali kwenye sanamu ya Bikira Maria, wakati mwingine hata kule nyumbani usiogope, kwenye kisanamu chako kidogo cha Bikira Maria piga magoti usali, utaona miujiza katika familia zetu. Hatumtumii huyu mama, ndio maana mambo mengi, mamtakataka mengi yameingia katika familia zetu na katika roho zetu.
Kwa sababu hatumkaribishi mama katika sala zetu, katika nafsi zetu, tuweze kung'aa kama yeye. Ninawaomba sala ya Rozari Takatifu. Sala ya Rozari Takatifu ina nguvu kubwa hata leo. Turudi katika desturi njema na takatifu, katika mapokeo mema, mapokeo mazuri na matakatifu ya Kanisa Katoliki, kusali sala ya Rozari Takatifu kila siku. Kila siku. Lala na rozari ikae kwenye mto daima. Hata kama umeshindwa kumaliza podri ya mbali. Kuna watu wengine unakuta wamechoka sana, akifika fungu la 4 au la 3, yani mate yanaanza kutoka mdomoni, analala, unaiacha hapo podri ya mbali, mwachie malaika. Malaika wako atamalizia. Lakini sali. Sali. Sasa mimi nimewaambia mambo yote muhimu, naomba myatafakari sana mahubiri ya leo. Tumsifu Yesu Kristo.